Kutengeneza nafasi nyingi, lakini walikuwa wanashindwa kwenda kuzigeuza kwa magoli. Gamondi akaona hivyo akamuita nje Chama, Pacome, lakini tayari Chama alikuwa ameshaenda kuassist na kufunga goli ili kupata idadi kubwa ya magoli ili kuweza kwenda kulainisha. Pacome ni mchezaji mzuri ambaye alikuwa anakwenda kuwafungua, kwa sababu Pacome alikuwa anaishi maeneo ambayo ni ya kuweza kukaa na mabeki watatu na kuweza kuwatoka na kuweza kutoa pasi ya mwisho. Yote kwa yote wamecheza mpira mzuri Dar es Salaam Young Africans. Wanasubiri hatua nyingine ili kuweza kufanya vizuri zaidi.
Wewe kidogo na uzoefu na michuano hii Simba Sports Club, pengine kwa kuiona safari ya Dar es Salaam Young Africans unaiona wapi katika michuano hii?
Mimi naamini kabisa Yanga watakapokuwa wana mipango yao thabiti, mipango mikakati ikawa vizuri, wanaweza kufanya vizuri na kufika mbali zaidi, kwa sababu tunaiona ni Yanga ambayo ina kikosi kikubwa. Maana kikosi kikubwa ni mchezaji anayetoka na anaoingia anakuofa kile kitu zaidi ya yule alotoka. Kwa hiyo ndo maana ya kikosi kipana. Sio kikosi kipana kuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao wewe ukiingiza anaenda kukuofa huyu asilimia 30, huyu asilimia 70. Hiyo inakuwa sio sawa. Lakini ukimtoa mtu kama Mudathir Yahya, ukimuingiza mtu Duke Abuya, wote wanaenda kukuofa kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kwa squad yao kubwa ya wachezaji players waliokuwa wana kiwango kikubwa zaidi wanaweza kufika mbali. Mimi nawaona Yanga.
Dakika 68 za Clatous Chota Chama zimekuridhisha kwa upande wako?
Of course mimi sina doubt yote kwa sababu ndo maisha yake Chama, nimeshamuona akiwa Simba. Kwa kuassist na kufunga ni bonge la mchezaji ambaye mimi najua kabisa ana muendelezo wa tournament za CAF. Huaga hajawahi kufeli kwenye tournament za CAF. Anafanya vizuri na ni mchezaji ambaye ana faida kubwa toka atoke Simba. Amecheza mechi nyingi na kufunga magoli mengi na kuassist. Kwa hiyo mimi sishangai kile ambacho anakifanya Yanga, ni muendelezo. Kikubwa Yanga waendelee kumwamini na wasitegemee kwamba kila mechi Chama anaweza akacheza. Anaweza akatokea pia bench. Yote ni kumwachia Gamondi, yeye ndo ameshika kisu. Nani aingie na nani atokee bench. Kwa hiyo yote kwa yote waindakiwa wawe na uvumilivu. Nimekaa kwenye benchi la mashabiki wa Yanga, wengi walikuwa wanamlaumu kocha kumuingiza Mwamnyeto, lakini nikawa nahisi kwamba wale wengi wao ni Yanga yangu, wengine ni Simba yangu, hawajui mpira. Kwa hiyo hawajui approach ya kocha aloingia kwa sababu ya nini? Kwa sababu hawa ma Vital O walikuwa na maneno mengi sana. Kwa hiyo kocha alitaka kwenda ili kwenda kuwapunguza energy yao, kuingiza watu ambao wanaujua mpira na kuweza kufunga kipindi cha pili. Na haya ndio yaliyotokea. Idadi kubwa magoli Yanga wameweza kujitengenezea na wametanguliza mguu mmoja kuingia raundi ya pili.
Pengine upana wa kikosi cha Yanga itaendelea kuwa ni adhabu kwa timu pinzani.
Of course, kwa sababu tunapozungumzia kikosi kipana, mfano mzuri umeuona kwenye mechi labda ya watani. Kikosi kipana ambacho kilionyesha ukubwa wake na wachezaji wa Simba walienda kupania mechi, tulicheza mpira mzuri upande zote mbili. Kwenye mechi za ligi hata kwenye ligi ya ubingwa, kwenye hii hatua ya awali Yanga ataendelea kufanya makubwa sana. Na mimi namfikiria hata malengo ya klabu wamefika, wamesema kwamba wanaenda mpaka makundi. Mimi naona Yanga mbali kwa sababu tulishaanza kuona kwenye shirikisho management waliweka malengo ya kufika makundi, lakini Yanga walifika finali. Kwa hiyo sio kesi au sio dhambi kuweka malengo yakafikiwa na kupitwa. Kwa hiyo ni kutokana na malengo na mikakati ambayo mimi naamini uongozi wa Yanga huwa hawahitaji kuwapa pressure wachezaji wao. Yote kwa yote waendelee kusupport mashabiki, waendelee kusupport timu yao. Mimi naamini wana timu nzuri.